Naam, mtazamaji, tuangazie masuala ya kilimo ambapo wakulima wa pamba kutoka Mpeketoni kaunti ya Lamu wanahimiza serikali kuimarisha usambazaji wa mbegu ili kuwawezesha katika juhudi zao za kilimo cha zao hilo. Wakizungumza wakati wa zoezi la ugavi mbegu za zao hilo, wamesisitiza licha ya juhudi za serikali na wawekezaji wa binafsi kuisambaza mbegu hizo bila malipo, mbegu hizo huwa hazitoshi. Wakati huo huo, afisa mkuu wa kilimo katika kaunti ya Lamu Frederick Kaingu amesema kuwa ujenzi wa kiwanda cha kusaga pamba cha Mpeketoni ni hatua bora ya kuinua kilimo cha zao hilo katika kaunti ya Lamu. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Thika Mills Cloth Limited Tejal Dodhia ameeleza umuhimu wa kuongeza ugavi wa mbegu kwa wakulima wa pamba Mpeketoni.
We anticipate we should be able to harvest about 4 million kilos of cotton at the price of 72 shillings ili kuwezesha wakulima wetu. Kwa hivyo tumewapatia mbegu leo through cooperative societies ambazo zinahusika na mambo ya pamba.
Pamba ndio inatumika kutengeneza nguo na nguo zetu hapa Kenya huwa tuna import badili ya kuzitengeneza wenyewe. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto ameamua kufufua upanzi wa pamba, alafu baada ya kupanda vipi pamba itaongezwa thamani iweze kutengeneza hizi nguo ambazo tuna import.
Kiwanda kimeshajengwa tayari, lakini sasa kinahitaji raw materials ambao sasa ni pamba. Kiwanda kama kiko na hakuna raw materials, je, kiwanda kile hakitakuwa kinaweza kujiendeleza? No sustainability. Lakini kwa saa hii kiwanda kile ambacho kilikuwa supported tayari, ambacho kishatengenezwa, ni vizuri kwamba tukaweze kuwa na mass production of raw resources, raw materials.
Pamba ndio inatusaidia sana sana sisi wamama. Kama mama hapandi pamba hafaidiki, kwa sababu ndio inatusaidia kulisomesa watoto, kulipia watoto shule na kutafutia watoto wetu kitu ya kukula. Na sana sana sisi wamama wajane ndio tunapanda pamba sana hapa Lamu.
Na mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe.